Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi awjaba alaina siyama shahri ramadana linakuna minal muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili asubuhi hii tukitarajia kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa malipo ya hija iliyokamilia ambayo haina malipo mengine isipokuwa pepo. Na tunaendelea na mkarara wetu mabadi fiqhi saumi, hasa tukiwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi 15. Ikiwa unao mkarara wetu huu, fungua namba 54, tutakuwa tuko kwenye mlango unaohusiana na Lailatul Qadri. Kama inavyojulikana kwamba kiini cha mafanikio kwa yule mfungaji ni kuupata usiku huu. Kwa hiyo imekuwa ni muwafaka kuanza kuizungumza Lailatul Qadri ili ifahamike ni nini Lailatul Qadri na ni zipi fadhila zake, ili tuendelee kujitahidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lailatul Qadri, usiku mtukufu. Swali letu la kwanza linauliza, ma hiya Lailatul Qadri? Ni nini hiyo Lailatul Qadri? Ma hiya Lailatul Qadri? Ni nini hiyo Lailatul Qadri? Jim, jawabu. Lailatul Qadri, Lailatul Qadri lailatun min al-layali al-ashrati al-akhira, ni usiku huu katika masiku 10 ya mwisho. Lailatun ni usiku mmoja, min al-layali al-ashrati al-akhira, katika masiku 10 ya 10 la mwisho, min shahri Ramadhana, la mwezi mtukufu wa Ramadhani, almubaraki, uliobarikiwa. Lailatul Qadri, Lailatul Qadri lailatun ni usiku mmoja, min al-layali al-ashrati al-akhira, katika nyisiku za siku 10 la mwisho, min shahri Ramadhana almubaraki, katika mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa. Wahia, na usiku huo, ghairu mahdudatin, si wenye mpaka, bilailatin muayyana, kwa usiku maalumu. Ghairu mahdudatin, si wenye ukomo au mpaka, bilailatin muayyana, kwa usiku maalumu, kwamba lazima usiku huu uwe ni wa kuamkia 27 au kuamkia 21 au 23, kwamba uwe ndio huo huo tu. Tumefahamiana eh? Bali yawezekana Ramadhani hii ikawa ni kuamkia 27, Ramadhani iliyopita kuamkia 23, Ramadhani ijayo ikawa kuamkia 27 au 25 au 23 au 9. Wahia, na usiku huo, ghairu mahdudatin, si wenye kuwekewa mpaka maalumu, bilailatin muayyana, kwa usiku maalumu, si wenye kuwekewa mpaka kwa usiku maalumu, kwamba Kila mwaka huwa ni usiku huo tu. Kwa hiyo hapa tumeona kwamba Lailatul Qadri ni usiku mmoja huu, wala sio Lailatul Qadri kwamba ni nyota ya jaha au kitu chingine chochote kisichokuwa hicho tunachokieleza. Ni usiku mmoja unaokuwa umo ndani ya siku 10 za kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa. Wa hiya ghairu mahduda, na si wenye kuwekewa mpaka, bilailati muayyana, kwa usiku maalumu. Fadhailu Lailatul Qadri, fadhila za usiku mtukufu. Si ni suali, ma hiya fadhailu Lailatul Qadri, ni zipi hizo fadhila za usiku mtukufu? Jim, jawabu, fadhailuha, fadhila zake, kathiratun, ni nyingi. Minha, miongoni mwa hizo, annaha lailatun, hakika huo ni usiku, anzala Allahu fiha alqur'ana, ambao ameteremsha Mwenyezi Mungu Qur'ani. Annaha lailatun, hakika huo ni usiku, anzala Allahu fiha alqur'ana, ambao ameiteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake Qur'ani. Qala ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani ndani ya usiku mtukufu, yani usiku wa Lailatul Qadri. Fadhila ya pili, annaha lailatun mubaraka, hakika huo ni usiku uliobarikiwa. Annaha lailatun mubaraka, hakika huo ni usiku uliobarikiwa. Qala ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu, inna anzalnahu, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani, fi lailatin mubaraka, ndani ya usiku uliobarikiwa, nao ni usiku wa Lailatul Qadri. Fadhila ya tatu, yaktubu Allahu fiha ta'ala, huandika Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya usiku huo al-ajala, ajali za viumbe, kipi kitaishi mpaka muda gani, vipi vitaondoka mwaka huu. Ni usiku wa bajeti kuu ya ulimwengu. Wal arzaka, na riziki, khilal al-ami, kati ya mwaka huwa zinarinyuliwa kwamba riziki za waja zitakuwa hivi, za kila mtu, za kila kiumbe. Qala ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu, fiha yufraku kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo, ndani ya usiku huo, yufraku kullu amrin hakim, hugawiwa kila jambo lile lenye hikma. Fadhila ya nne ya mwezi mtukufu ya usiku wa Lailatul Qadri, fadhila ya tatu ya usiku wa Lailatul Qadri, yaktubu Allahu fiha al-ajala, huandika Mwenyezi Mungu ndani ya usiku huo ajali za viumbe vyake, wal arzaka, na riziki, khilal al-ami, ndani ya mwaka mzima, kwamba kiumbe hiki kitakuwa kina riziki hizi hizi hizi, kitapitiwa na ajali hizi hizi, huwa zishaandikwa zamani, zinarinyuliwa tu. Khilal al-ami, kati ya mwaka mzima. Qala ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fiha, ndani ya usiku huo, yufraku, hubainishwa, yufraku, hubainishwa, kullu amrin hakimin, kila jambo la hikma. Kwa maana ni usiku wa kuangalia bajeti nini Ya viumbe vyote ile hali ilivyo na kuwekwa pamoja kwamba hawa ndio watakaofariki ndani ya mwaka huu, na riziki zao ni hizi hizi, ajali zao watakazozipitia hapa duniani ni hili na hili. Fiha, ndani ya usiku huo, yufraku, hubainishwa, kullu amrin hakimin, kila jambo lenye hikma. Fadhila ya nne, yuaddu al-amalu salihu, huhesabiwa amali njema, fiha, ya ndani ya usiku huo wa Lailatul Qadri, aflalu, ni bora zaidi, min amali alfi shahrin, kuliko amali ya miezi 1000, fima siwaha, isiyokuwa ya usiku huo wa Lailatul Qadri. Makusudio kwamba kila amali inayofanywa ndani ya usiku ule, iwe ni swala, iwe ni kusoma Qur'ani, iwe ni dhikri, iwe ni istighfari, iwe ni tauba, iwe ni sadaka mtu katoa usiku ule, basi amali hiyo ni bora kuliko amali kama ile, tena amali ya miezi 1000, miaka 83 na miezi 4. Tujalie toa sadaka wewe kwa miaka hiyo na iwe imekubaliwa, alafu mtu aje atoe sadaka ile moja ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, basi itaizidi sadaka hiyo, kama swala, swala hiyo, kama kisomo, kisomo hicho cha miaka 83 na miezi 4. Tumefahamiana eh? Kila amali utakayoifanya ndani ya usiku ule, basi inaizidi amali ya miezi 1000. Miezi 1000 hii ambayo ina amali njema, lakini hamna amali kama ile iliyofanywa ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Hayo ni mapato ya hali ya juu kabisa. Yuaddu al-amalu salihu, huhesabiwa amali njema, fiha, inayofanywa ndani ya usiku huo, aflalu, ni bora zaidi, min amali alfi shahrin, kuliko amali itakayofanywa ndani ya miezi 1000, ambao wamehesabu wanazuoni wakasema miaka 83 na miezi 4, fi ma siwaha, iliyokuwa si ya usiku huo wa Lailatul Qadri. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, Lailatul Qadri, usiku mtukufu, usiku wa Lailatul Qadri, khairun, ni bora, min alfi shahrin, kuliko amali itakayofanywa ndani ya miezi 1000. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hutuba zake za mwanzo kabisa ndani ya mwezi wa Ramadhani alikuwa huwaambia maswahaba zake, atakum shahru Ramadhana, maswahaba zangu, mwezi wa Ramadhani umesha kufikieni. Fihi lailatun khairun, ndani yake muna usiku mmoja wenye kheri, min alfi shahrin, kuliko kheri ya miezi 1000. Man hurima khairaha, atakayekoseshwa kheri ya usiku huo, fakad hurima alkhaira kullahu, huyo amekoseshwa kheri yote, kwa maana saumu yake imefeli kwa mwaka ule. Akifa basi anatarajiwa kupata hasara mtu huyu. Kwa maana hiyo, kufunga Ramadhani kote kiini chake cha mafanikio ni kuupata usiku huu, ni usiku wa ushindi, na kwa wengine ni usiku wa kushindwa, kwa sababu utamfikia usiku huu mtu pengine tariku swala, pengine ni mlevi, ana radhi za wazazi wake. Sasa hafaidiki kwamba yeye ndani ya usiku ule wa Lailatul Qadri alikuwa ni mbaya, ana maasi, anafanya maasi. Fadhila ya tano, tanazzalul malaikatu fiha, hushuka malaika ndani ya usiku huo. Fadhila ya tano ya usiku wa Lailatul Qadri, tanazzalul malaikatu fiha, hushuka malaika ndani ya usiku huo, ila al-ardhi, na kwenda ardhini, bil khairi, kwa khairi, Walbaraka, na kwa baraka, warahma, na kwa rehma, walmaghfira, na kwa msamaha. Kwamba hawashuki kwa adhabu, wanashuka kwa kheri na wanakuwa na baraka, rehma ndizo wanazoshuka nazo kwa kwenda kuwarehemiwa waja, na msamaha wanachukua zile dua wanapanda nazo mbinguni. Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, tanazzalul malaikatu, hushuka malaika, waruhu, pamoja na Jibrilu, fiha, ndani ya usiku huo, fiha, ndani ya usiku huo, biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao, min kulli amrin, kwa kila jambo. Tanazzalul malaikatu, hushuka malaika, waruhu, pamoja na Jibrilu, huyu naye ni malaika na ndiye mkubwa wao, anakuwa amiri jeshi wa msafara. Biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao, min kulli amrin, kwa kila jambo ambalo litakuwa linafanywa la kheri, iwe maombi iwe ni nini, basi wanapanda nazo zile amali mbinguni alfajiri mapema. Fadhila ya sita ya usiku wa Lailatul Qadri, lailatun khaliya, ni usiku uliotakasika, minasharri wal adha, kutokana na shari na maudhi. Umetakasika na shari na maudhi, yani hata wale mashaitani wanakuwa hawafiki kule mbinguni kwenda kutaka kusikiliza kitu. Watakthuru fiha taatu, na zinakuwa ni nyingi ndani yake taa za waja ulimwenguni. Wa amalu lkhairi, na amali za kheri, walbirri, na zile za wema, yani birrul walidain. Watakthuru fiha salama, na unakuwa ni mwingi ndani yake usalama, min aladhabi, kutokana na adhabu. Dunia inakuwa salama kutokana na adhabu yote ile. Wala yakhlisu shaitanu, wala hatakasiki shaitani, fiha, ndani ya usiku huo, ila ma kana yakhlisu, juu ya kule ambako alikuwa anatakasika, min ghairiha, kuliko fi ghairiha, ndani ya usiku mwingine. Wala yakhlisu shaitanu, wala hatakasiki shaitani, fiha, ndani ya usiku huo wa Lailatul Qadri, ila ma kana yakhlisu, kunako kule alivyokuwa akitakasika, fi ghairiha, katika siku nyingine. Kusudio kwamba siku ile sheitani huwa hafanyi madhambi mengi kuliko anavyofanya kwenye siku za kawaida, kwamba usiku ule hutakasika na midhambi mingi ya kuwapoteza watu kuliko anavyotakasika katika usiku usiokuwa ule. Usiku ule hutakasika, ina maana kama kazi huwa haifanyika vizuri. Tumefahamiana eh? Ile kazi ya upotezaji kwa siku ile huwa imevia. Fahiya salamun kulluha, huo ni amani wote, huo usiku huo ni amani wote, unakuwa ni usiku wenye amani, hakuna mtetemeko usiku huo, wala hakuna balaa lolote duniani kwa upande wa nchi, kwamba labda itakuwa imefikiwa na tsunami, imefikiwa na nini, inakuwa ni salama. Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, salamun hiya, amani hiyo, hata matlai alfajiri, mpaka ichomoza alfajiri, unakuwa huu usiku ni wa amani. Fadhila ya saba ya usiku wa Lailatul Qadri, fiha ghufranun lidhunubi, ndani yake huwa muna kusamehewa madhambi. Liman qamaha, kwa mwenye kusimama ndani ya usiku huo akaswali, au kama hawezi kusimama akakaa kitako, hawezi kukaa kitako akalala, ndo mbadala wa kusimama. Fiha, ndani ya usiku huo, ghufranu lidhunubi, muna kusamehewa madhambi. Liman qamaha, kwa yule mwenye kusimama ndani ya usiku huo, wahtasaba fi dhalika, na akatarajia katika hilo la kusimama usiku kuswali, al-ajra, malipo, inda Allahi azza wa jalla, mbele ya Mungu mwenye utukufu, mwenye nguvu na utukufu. Wahatasaba, na akatarajia malipo, wahatasaba, na akatarajia fi dhalika, katika hiyo kusimama, al-ajra, ujira, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu. Qala sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man qama lailatal qadri, mtu atakayesimama ndani ya usiku mtukufu akaswali, kama hawezi akakaa kitako, kama hawezi akalala ubavu akaswali, au vyovyote atakavyoweza. Man qama lailatal qadri, mtu atakayesimama ndani ya usiku mtukufu imanan, kwa imani kamili, hakuhisi kwamba ni mateso, bali ana imani kwamba analolitafuta ni kheri na ana imani nalo kwamba Mungu atampa. Wahtisaban, na kutaraji thawabu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa yeye madhambi yake yote yaliyokwisha kutangulia. Man qama lailatal qadri, mtu atakayesimama ndani ya usiku mtukufu imanan, kwa imani kamili, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo ya akhira, yani kutaraji thawabu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa yeye madhambi yake yaliyokwisha kutangulia. Sasa kama mtu atakuswali haswali, au hakuswali usiku akaamka akaswali, kwa ahadi hii anakuwa kaikosa dhambi zake, hasamehewi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, raghima anfu rajulin, imedhalilika pua ya mtu, kwa maana amedhalilika mtu. Mtu gani ambaye Ramadhani itaingia kwake na ikamalizika na hakusamehewa makosa yake? Sasa moja ambalo litakufanya ufutiwe makosa yako ni kujitahidi kufanya ibada kwenye kumi la mwisho, na katika ibada hizo na kuswali iwemo. Kiweza kusimama simama, hasa hujaweza kaa kitako, hujaweza basi swali ukiwa umelala kwa namna hiyo ulio sawa, kichalichali au bavu. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Kwa hiyo kulingana na muda tutaweka hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.